Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share.
Ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini nipo hapa kwa muda. Kwa mara ya kwanza kupitia Overcomers nimeweza kuisikia ministry hii. Nikaguswa, nikasema kuna kitu sicho kawaida. Na leo mtumishi alipokuwa anaongea nikasema Overcome Ministry ni mchokoo, kipiga teke utaumia mwenyewe.
Piga makofi kwa maneno mazuri ya huyu mama.
Ninakaa mkimbizi, nilikuja toka mwezi wa 11, binti yangu alikuwa amejifungua lakini akawa ameugua. Kwa hiyo niko hapo mpaka sasa ninalia kijukuu. Nikatamani sana siku za nyuma. Nikasema sasa nimekaa hapa kimya kimya. Ka radio kangu kakao kananisaidia, ninasikia shuhuda, ninasikia maneno na vazi la sifa tumekwenda nalo kupitia redioni na mambo mengi na vitabu vyote navisikia. Katika shuhuda hizi nikajisikia pale nyumbani, mimi ni mfugaji, nafuga kuku kwa nyama, kuku wa mayai, lakini pia binti yangu naye pia ni mfugaji. Akaniambia, mama, usikae hivi hivi, nakupa banda moja hili ili uweke kuku, kwa sababu utakaporudi kwenye maskani mimi ni mjane. Kwa hiyo akaniambia itakusaidia, nikamwambia ni vema. Kwa hiyo tukaweka kuku 500 wakafa wote. Nikamshangaa Mungu, kwa nini mbona nafuga kila siku lakini tumegawiwa kuku anaugua? Tukaweka tena 200 broiler wakafa wote, tukauza wachache sana. Basi nikasema Mungu, hii nini? Kwa tarehe 4 Septemba, wakati tunaandaa hapa, nilipokuja kwa mara ya kwanza mkutano wa Dodoma, somewhere kwenye njia hii ya Dodoma umeandaliwa, kuta hapa maombi na
Ngoja, inaharibu ushuhuda hii. Ngoja. Shuhuda unakatika katika. Hizi mwe mnaweka betri zote zinaweka. Haya, okay.
kwa hiyo nikakuta ni vazi la sifa, tukasifu hapa. Mimi sikuwa na tawi, jirani yangu nilikaa sehemu hii hapa akanikatia tawi. Sasa nilitamani kumuona mtumishi, utaratibu wa kumuona siujui. Nikasema kwanza namuona amechoka muda wote huu, akishangilia, tukishangilia na yeye anashangilia, akae chini. Sasa alafu niende nikamwambia tena nina shida, lakini mkononi mwangu nina nini? Nina hili tawi. Nikarudi na tawi langu nyumbani. Nilipofika nikakata vile vitawi nikatupa kwenye mabanda kule. Nikasema, wewe tawi, kadri utakavyokauka na yakauke magonjwa yote ya kuku.
Hiyo ndio imani ya matendo. Ukisikia neno hapa unaenda kulifanyia kazi.
Tarehe 14 mimi nikasafiri. Nilisema hapa kwamba nitasafiri nitoe mchango wangu wa injili kabisa. Kwa hiyo niliposafiri, niliporudi, kwanza mtoto akaniambia, naambia maendeleo ni vipi, akinipigia simu. Akasema kuku anaendelea vizuri, hakuna vifo. Wale kuku wa mayai walikuwa wakifa, ukiwakuta ukiyapasua matumbo yamevurugika, yamevurugika kabisa, unashangaa hawa kuku wamekula nini, hujui. Lakini basi katika vazi la sifa ile Zaburi ya 146 nafikiri mstari wa 7 anasema adui anatuonea. Kwa hiyo Mungu atatupigania dhidi ya maadui zetu. Nikasema kuna uonevu hapa, na kama ni hivyo basi Mungu na akatende. Niliporudi nikauliza, nikasema wananiambia hakuna kitu chochote, kuku wako wazima. Na kweli wako wazima, wale wanaotaga wanataga na wale vifaranga. Kwa hiyo nimepata vifaranga wengine 500. Na msimu wa mayai ningeomba tu Mungu asaidie, kwa sababu nashindwa kutoa, nashindwa kuhudumu kwa sababu sina kipato na mimi ni mjane. Sasa niwe naomba watoto tu nikatoe sadaka, haiwezekani. Kwa hiyo namuomba Mungu kwa hili anitegemeze. Lakini pia nina support ya radio support, kwa sababu radio imeniwezesha kufahamu juu ya Overcome Ministry ambayo kwangu nafaidika. Lakini pia natabiri juu ya Overcome TV ambayo itakuwa ni njema.
Haya, simameni mshangilie kwa ajili ya hilo. Huyu mama ameanza kutabiri TV. Piga kelele tena, ongeza. Asante sana mama, Mungu akubariki. Ninatangaza kwamba hao kuku hawatakufa tena.
Hiyo roho ya mauti kwenye hao kuku ninaitoa katika jina la Yesu. Miradi yako na chochote unachokifanya kizidi kufanikiwa, maana unamkumbuka Bwana. Mungu akukumbuke na kukubariki. Amen. Imani yako ni kubwa. Ubarikiwe sana. Amen. Nzuri. Nzuri kabisa. Na ushuhuda mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sofia Patrick, natokea mtaa wa kanisani. Napenda nimshukuru Mungu kwa miujiza aliyoifanya kwa ndugu zangu. Tarehe 19 nilienda Dar es Salaam kwenye harusi ya kakaangu. Nilipofika pale wakasema hatuhitaji mtu aliyeokoka. Tunaomba urudi Iringa ulikotoka kwa huyo mtumishi wako. Nikamwambia hamna kitu, ila haya maneno yakataa. Kuomba kushika tu hata Biblia nilikuwa nashindwa. Nikiingia ndani nafunga mlango nasema hivi mimi navaa nguo ndio nasoma mstari hata mmoja. Nilikuwa nasimamia mstari wa Kutoka 20:23. Anasema tazama nitatuma malaika kutangulia mbeleni. Nami nikasema Mungu naomba nitangulie. Na wote walionikataa ninaamini nawapa kibali. Kwa kweli walifanya kila mbinu, walienda kwa Ustazi Sheikh. Wakasema tunataka huyu mtoto atakaporudi awe amebadili dini ya Kiislamu amerudi huku. Na mimi nikasema na nyinyi pia mtabadili dini, mtarudi huku niliko. Amina. Wakasema tutaona, tushindane. Nikamwambia amina. Mimi mwenyewe pia na Mungu anayetenda miujiza mchana na usiku. Wakasema tutaona. Jioni tarehe 20 wameenda kwa huyo ustazi. Wamerudi, mimi na ule ule mstari tu katika Kutoka. Wakasema hivyo unajidanganya? Nikamwambia sijidanganyi. Tutaona miujiza hapa. Kama ni magonjwa, mimi magonjwa yashaisha kwenye ruwaha. Kama ni mateso, mimi yalishaisha. Tutaona. Ile nasema hivyo wametoka wakasha wenyewe ubani udi, wakaanza kusema maneno yao. Nikamwambia haya maneno yote mnajiambia nyinyi, na kama ni mizimu ya huko mimi siko. Wakasema sawa. Wamemaliza kuomba, wakaanza kuniita ile jina la zamani la Nuru. Nikamwambia hilo jina sio la kwangu, mimi nimebatizwa kwa jina la Sofia. Wapi? Nikamwambia mto wa Ipogolo Iringa kwa Boaz. Hamna, unajidanganya. Nikamwambia hapana, mimi ni Sofia. Hilo jina mnaloniita mimi sio. Tumekaa, mtumishi wa Mungu alianguka dadangu aliyekuwa kipaumbele kusema mimi nibadili dini, akapigwa ugonjwa. Akasema tunaona huyu alishakuja mchawi, huyu mchawi amekuja hapa karibu. Nikamwambia hapana, tuone hapa kati ya mimi wa kwa Boaz na nyinyi wa kwa ustazi, yupi bora? Amina. Wakasema hivi wewe tuone. Wakasema pale wewe dada, anaitwa dada yangu anaitwa Shani, kwetu ni Waislamu pure. Akasema huyu amesema yeye tutamshinda, tuone. Nikamwambia mkimwombea nyinyi haponi, ila mimi nikisema kitu atapona. Una nguvu gani wewe? Nikamwambia tuone. Akasema wewe Sofia, sijui unajiita Sofia, niombee. Nikamwambia una imani? Akasema wewe niombee. Nikamwambia nakuuliza una imani? Akasema yeye nina imani. Nikamwambia kadri ya imani yako ndivyo utakapopona. Akasema sawa. Kwani mtumishi wako anaitwa nani? Nikawaelekeza Bishop Boaz Sollo, niko chini yake, ni mtendakazi. Akasema baba mjomba wangu mkubwa aliyekuwa ameshika kile kiti, mpigieni simu tuongee naye. Nikamwambia sawa. Nikapiga simu kwa mtumishi, samahani mtumishi, mimi Sofia niko Dar es Salaam kwa muda huu, dadangu anaumwa mno, kapigwa yani mbavu hawezi kupumua. Akasema nitumie maelezo yake. Kwa kweli nilituma SMS, mtumishi alionekana. Yaani mtumishi alionekana kwa viwango vya tofauti mno, alimuombea na aliamka mpaka leo, kwa sababu akiuma ule ugonjwa nusu saa nyingi kainuka tena. Anaanguka chini, yani tumwagie maji chini kwenye cement. Ila alipomwombea mtumishi mpaka saizi karudi Morogoro, anafanya kazi zake kwa aliye juu.
Asante Sofia, Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukupa mema na Mungu akutetee katika jina la Yesu. Wewe pamoja na ndugu zako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aonekane kwenye maisha yako na familia yako pia. Ubarikiwe, una imani kubwa. Amen. Haya, nakuja hapa na mtoto.
Jina langu naitwa Doto Mdenye, nimetokea Idodi. Nilikuja kumtembelea mke mwenzangu, mke wa shemeji yangu.
Siku hiyo tulikuwa tumekaa, ilikuwa mida ya saa 10 ya jioni. Alikuja pale nyumbani mtumishi wa Bwana kutoka kanisa hili. Basi akawa amehubiri pale, alihubiri, alihubiri, mwanangu alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Akawa amelala mtoto, nikampeleka ndani. Ghafla tumbo lile akawa amealisha. Katika kualisha alikuwa ametoa haja yake, ilikuwa ina shanga. Alipokuwa ametoa ile shanga, basi nikamuita nani mtoto wa shemeji yangu, akafanya maombi pale. Alipofanya maombi, ile shanga mimi niliiokota nikaihifadhi. Jumapili ya leo nimekuja, lakini namshukuru Mungu kwamba mwanangu anaendelea vizuri kwa maombi yale yalivyofanyika mpaka leo hii haalishi tena.
Asante.
Nimetembea naye.
Shanga iko wapi? Shanga ndio ameifunga hapa. Shanga hiyo ishindwe, mtoto huyu asidhulike kwa ushirikina. Shanga hii ninaikanyaga kwa jina la Yesu, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Mtoto huyu afunikwe kwa damu ya Yesu kwa ulinzi. Imani yako ni kubwa, imani yako imekuponya, imeponya mtoto wako, na baraka za Mungu ziendelee kwako katika jina la Yesu. Usimwache Yesu, udumu katika Yesu, mtegemee Yesu. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Asante sana. Asante. Haya, hii choma moto hii. Choma moto. Watenda kazi, mnaiogopa? Choma moto. Asante sana. Flora una la kusema. Haya, aleta katoto. Haya, eleza, mpe mic. Eleze huyu mtoto ulimsubiri toka lini na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Yesu. Amenitendea makuu sana. Nimemsubiri mtoto, yaani nashindwa hata nieleze vipi, ila sikukata tamaa. Baba akisema kitu nafanya, ila sifanyi watu wanione. Nafanya ili Mungu anione nini nataka. Baba akisema wanaotaka watoto wapite mbele, sipiti. Nasema Mungu, wewe unajua haja yangu. Sitaki mtu anione, mimi sitaki matangazo. Ingawa maneno ni mengi, yani wapendwa nyinyi, Mungu awasaidie. Mungu akiniona, mnaliona lile tumbo limejaa mafuta, kumbe mwenzao nimepokea kitu. Mpaka siku moja baba anasema hivi, wewe una mimba. Mimi naambia baba, mimi sina mimba. Wewe una mimba, mimi sina mimba baba. Kwa sababu nimezoea nikishika inatoka. Nikishika inatoka. Ikifika miezi mitatu inatoka. Baba ananiambia wewe una mimba, mimi baba sina mimba. Siku hiyo kaniita hapa mbele, kasema mtoto huyo mnene. Sasa baba naye ni mnene mtoto, wakati mimi sijaenda bado kupima. Nikapata ile maneno alisema ni nene. Nikasema we mtoto lazima uzaliwe na lazima uje uwe nabii. Lazima uzaliwe. Lazima uje uwe nabii kama babu yako. Maana huyu ni babu yako. Lazima utembee kwenye upako wa babu yako. Nikasema Mungu asante. Naenda kupima naambiwa una mimba, siamini. Natoka hospitali niko, kumbe na mimi na mimba haijatoka. Kumbe na mimba haijatoka. Kwa nini jamani tusing'ang'anie? Kuna watu hapa wana miaka mingi hawataki kupokea wenyewe. Sio kusema mahali hapa majibu hayatoki. Majibu yanatoka kabisa, lakini wagumu wa mioyo. Nampenda sana Mungu na nampenda sana Baba nayemtumikia, na najua madhabahu hii inatapika majibu yangu. Na sikusema nimepokea mtoto tu. Kabla ya hapo niliomba nikasema, Mungu, sasa sisi tuko kwenye nyumba ya kupanga kila siku, na kanisani nahitaji nitoe sadaka, nitoe fungu la 10, huku tutoe kodi. Ah, Mungu, hii kitu haiwezekani. Baba akisema wanaotaka nyumba wasoge, mimi sisogei. Nasema Mungu, unajua nataka nyumba, hapa hapa utanipa. Namshukuru Mungu ametupa nyumba. Jamani, tuna nyumba mbili, tunafuga mifugo. Kwa hiyo sihangaiki kusema.
Madhabahu ya Overcomers inatapika majibu yangu. Yaani ukisema naenda eti Overcomers nikajaribu, je, Boaz ataweza? Anaweza, kwa sababu anamtumikia Mungu aliye hai. Ninampenda Mungu jamani. Naomba nimshukuru Mungu hata kwa kawimbo kadogo tu. Yaani kadogo tu, yaani kakumtukuza yeye. Nitaimba wimbo mmoja wa kuabudu, nasema hii ni haja ya moyo wangu. Nikae nyumbani mwa Bwana ni utafakari uzuri wake. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Nikae nyumbani mwake Bwana.
Mtu kama
Nikae nyumbani mwake Bwana. Hii ni haja, hii ni haja ya moyo wangu.
swali na sana. Na unaweza kutueleza ni kwa muda gani, ni miaka mingapi imepita ukisubiri kupata mtoto huyu?
Miaka karibu 9.
Miaka 9. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo usione anaimba miaka 9 unasubiri mtoto, sio kitu kidogo. Na swali lingine la kizushi, niliwahi kusikia kwamba uliwahi kufanya kazi za uganga. Ni kweli? Hebu kuna wengine hawajui ya
Ni kweli kabisa, nishawahi kuwa mganga. Nimefanya kazi hizi na majini sana, ingawa na watu wengine hapa wanahisi kama bado
majini kabisa. Majini ulikuwa unayatunza, unayafuga, unayapa chakula au ilikuwa inakuwaje?
majini nilikuwa yani kama tulivyo hapa mimi na wewe ni marafiki, tunapiga story, ingawa wewe huoni. Naweza nikakaa naye hata hapo wewe ukapita, akasema subiri, natega mguu yule aanguke. Anaweza akakutegeshea mguu ukaanguka, alafu ukaona sehemu uliyojikwaa hamna kitu kilichokuangusha.
Kwa hiyo pamoja na uganga ule wote haukusaidia, lakini ukaamua kuokoka.
Ndiyo, kimbilio kubwa ni Mungu, kwa sababu kwa majini hata kitu.
Piga kelele za shangwe kubwa, haleluya. Ya, nimeona nichomekee tu siku ya leo ya furaha, na unajua huu ni ushuhuda mkubwa. Mtu aliyefanya kazi za uganga tena kwa kutumia majini. Kuna waganga wengine tapeli hata majini hawana. Sasa huyo na majini, lakini vyote havikufanya kazi na akaamua kuja kwa Yesu. Sasa usije ukamtazama kwa jicho baya, maana wengine hawaamini, wanaamini shetani mkubwa sana. Usije ukamwona kwamba bado ana majini. Majini alishaacha, sasa yuko kwa Bwana Yesu. Piga kelele za shangwe. Maanake wengine wa Mbeya wanasema yule pale mwongo pale. Pale ana majini pale. Hana majini. Eti unayo au ulibakiza kamjini kamoja?
Hapana, sijawahi kubakiza. Ningebakiza baba hapa ungenijua tu.
Haleluya, pigia makofi kwa Bwana Yesu. Haya, sasa nitaombea huyu mtoto. Nitaombea huyu mtoto na kumbariki. Akatoto kana raha kweli. Alafu kana kilo nyingi. Yaani ana kilo ni mzito. Yaani hapa kidogo jasho lianze kumtoka. Mtoto mzito. Alafu yani yeye amelala. Yaani yuko vizuri tu ana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu wa Flora. Asante Bwana kwa miaka 9 mtoto huyu alisubiriwa na sasa amepatikana. Ninambariki mtoto huyu katika jina la Yesu. Jinsi ulivyoruhusu awepo duniani, ataendelea kukaa duniani katika jina la Yesu. Hakuna kitu kinachoruhusiwa kumtoa duniani. Malaria ninaifunga, degedege ninaifunga, laana za aina yoyote kutoka kwenye mizimu, kutoka kwenye mapepo, kutoka kwa njia yoyote ile, hazina nguvu juu ya huyu mtoto katika jina la Yesu. Amen. Shangwe na makofi kwa Bwana Yesu.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe,